Sikia mbiu Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Kwa kweli mmefanya kazi yenye utukufu kwa Mungu. Ni imani yangu kwamba kesho tutakuwa wote pia. Habari ya jioni. Tumekubaliana eh? Mungu awabariki sana. Nianze kwa kuwakumbuka wenzetu walioko mtandaoni ambao wanatufuatilia. Nitambue uwepo wao na jinsi ambavyo wanakuwa nasi katika huduma ya leo. Na kama kabisa leo kuingia mtandaoni akiwa anasubiria, naye anaitwa Alice Sidi kutokea Saudi Arabia. Haleluya. Wale ambao mko online na mimi sasa hivi mnaona hilo jina ndio la kwanza kabisa hapo juu. Ameanza mapema kabisa kusubiria mahubiri ya leo. Alafu anafuatiwa na Victoria Achia, anasema namshukuru Mungu na wapata nikiwa Oman na wapenda. Naona tuna watu wengi kutoka falme za Kiarabu, sijui kwa nini. Ni wengi kweli kweli kutoka falme za Kiarabu. Alafu kuna Joseph Kawiti anasema anaendelea kupokea kubarikiwa kutoka Kenya. Maria Mgonja, Mungu abariki Mahubiri TV, natubariki sana. Angel Nyamisa anasema tuko pamoja kutokea Nairobi. Yuko Nairobi huyo. Alafu kuna Dorcas Musombi kutoka Qatar, falme za Kiarabu hizo. Sitawasoma wote kwa sababu ni wengi, lakini siwezi kuacha kusoma habari za ndugu yangu anaitwa Zila, yuko kule Cairo, Misri. Na David Alila ambaye yuko Geneva, Uswisi. Kwa watu walioko Uswisi, David Alila ni kati ya watu ambao tunafanya nao kazi pamoja. Kwa hiyo kwa wale ambao watahitaji maombi wakiwa upande wa huko Geneva, Uswisi, huna haja ya kuhangaika sana. Tuna mwakilishi wetu ndugu David Alila ambaye ni mwinjilisti yuko kule. Bwana aendelee kuwabariki sana. Jana tumejifunza kitu gani? Nyosha tu mkono, nani ajuae? Huenda ukajibu kwa usahihi. Jana tumejifunza nini? Kristo wa neema yote. Nianze na waimbaji, ndio. Adui anapokufuatia kwamba ufanyeje? Ukimbie. Ehe. Sema tu uliyeko mahali fulani, nyosha tu mkono. Adui anapokufuatia ufanyeje? Ehe. Jaribu dada yangu, wala hakuna tabu. Wewe uliyevaa miwani ulionyosha papo. Jaribu. Ehe. Angalia wapi? Focus mbele. Usisikilize kelele za adui hata kidogo. Bwana wabariki, mmefuatilia vizuri. Tuna box letu la maombi liko hapo kwa wale ambao mnahitaji kuombewa, basi tuna kamati ya maombi, andika, weka hapo. Nipende kutambua uwepo marafiki zetu kutokea madhehebu mengine, ikiwa wapo hapa sasa hivi wanyooshe mikono, maana leo tuna zawadi kwa ajili yao. Kutokea madhehebu mengine nyosha tu mkono. Kuna mmoja nimemwona pale, asante sana. Basi ninaomba mzee wa kanisa ufike tu hapo umpatie zawadi, na kabla hatujamaliza utanikumbusha tuweze kutambua wale wengine pia nao waweze kupokea zawadi. Leo tunajifunza funguo saba za kufungua imani ya Biblia. Funguo saba za kufungua imani ya Biblia. Kwa neema ya Bwana huenda tukazimaliza zote siku ya leo, lakini kama ikatokea hatutazimaliza zote, tutazimaliza kesho. Funguo saba za kufungua imani ya Biblia. Imani ziko nyingi, lakini imani ya Biblia ina mwongozo wa kibiblia, na imani ya Biblia ndiyo imani itendayo kazi. Tumesema na tena ataendelea kurudia katika vitabu vyote ambavyo unaweza kuvisoma katika masuala ya imani, ni Biblia pekee yenye mamlaka ya mwisho. Katika vitabu vyote Biblia pekee yake ina mamlaka ya mwisho. Kwa hiyo inawezekana tukafundishwa imani, inawezekana tukasoma habari za imani, Lakini kuna imani ya Biblia, na hiyo lazima uifungue ili uanze kuona matokeo yake katika maisha. Sikia kidogo. Kuna tofauti ya geti na mlango. Nimesemaje? Kipi kinakaa chumbani? Geti. Kuna watu katika Ukristo wao bado wako getini. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Kuna watu katika Ukristo wao bado wako getini, hawajaanza kuingia chumbani bado. Hawajaanza kuona uzuri wa kuwa Mkristo. Hawajaanza kuona raha ya kumpokea Yesu maishani. Bado wako getini. Na huenda ikawa wameshafunguliwa geti, lakini bado wako kwenye bustani za nyumba. Kuna wengine wamesogea kidogo, wameingia sebuleni, wameanza kuonjaonja kidogo. Lakini kuna wengine wameenda zaidi ya hapo. Wengine wako store, wanachungulia chungulia store ya Mungu. Bado kuna wengine wako jikoni, wako busy kule jikoni, wanakula vitu kule, lakini hawajaingia kwenye pumziko la imani ambalo linapatikana chumbani. Haleluya. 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 Na imani si jambo la mtu mwingine. Yaani hatuwezi kusaidiana kuamini. Kuamini inabidi uamini wewe. Ni mara chache sana mtu mwingine imani yake inaweza kugusa maisha yako, lakini kama imani ya mwingine ikisaidia katika maisha yako, ni ili tu uweze kuinuliwa ili uanze kutumia imani yako mwenyewe. Haleluya. Kwa leo natamani tuziangalie hizi funguo saba. Mara nyingi Yesu alipokuwa anaongea na makutano akiwa katika Injili, alipokuwa anahubiri, alikuwa anapenda kutumia mifano. Na siku moja wanafunzi wake wakamuuliza, akamwambia, Mwalimu, mbona unaongea nao kwa mifano? Yesu akajibu anasema, ili kusikia wasikie, lakini wasifanye nini? Wasielewe. Anasema, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, ila wao hapana. Kuna vitu ambavyo Mungu hataki watu wa upande wa pili wavijue kwa undani, maana wakivijua kwa undani itakuwa ni hatari kwa ufalme. Kwa hiyo anahitaji watoto wake ndio wafahamu, lakini kwa bahati mbaya sana Yesu mwenyewe anaeleza, anasema wana wa giza katika kizazi chao wamekuwa na hekima kuliko wana wa nuru. Hiyo statement ina furaha kweli katika moyo wako? Inaumiza kabisa kwamba wa upande wa pili wamekuwa na akili kuliko wa upande huu, lakini anasema katika kizazi chao. Inasikitisha sana. Na kwa nini aseme hivyo? Alizungumzia kisa. Yesu anasema kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anadaiwa fedha. Anasema huyu bosi wake akamwambia, nakufukuza maana kazi yako sio nzuri, kwa inabidi kazi hii nikufute kazi. Anasema huyu mtu akawaendea wadeni wa bosi wake, maana yeye ndiye alikuwa karani wa kuandikisha madeni. Na akimfuata wa kwanza anamuuliza, unadaiwa ngapi na bosi wangu? Nataka nitumie lugha ya kwetu ya Kitanzania, katika Afrika ya Mashariki tunatumia shilingi. Anasema nadaiwa shilingi milioni 2. Anamwambia andika milioni 1 au andika 300,000. Anamfuata mwingine, wewe unadaiwa kiasi gani? Anasema mimi nadaiwa 700,000. Anasema andika 70,000. Akawafuata wote, kila mmoja anambia punguza deni, punguza deni, punguza deni. Anasema alipofukuzwa kazi akawa na urafiki na watu ambao aliwasamehe madeni yao. Ndipo baadaye Yesu anaongea maneno ambayo ukiyatazama juu juu ni kama anatuchanganya hivi. Anasema jipatie marafiki kwa mali ya udhalimu. Maana yake ni nini? Yesu anasema ikiwa huyu alitumia akili ya kwamba atafukuzwa kazi, akaandaa mazingira ya baada ya kufukuzwa kazi kwamba ataishije, ni kana kwamba Yesu anakuambia na wewe mtoto wa Mungu uliyeko hapa, lazima uelewe ya kwamba kuna maisha ya leo na maisha ya kesho, yaandae maisha ya kesho. Haleluya. Wakati naongea somo la kuanza mwaka huu nikiwa kanisa la Kizota, niliwaambia watu habari ya miaka saba. Miaka saba na tafsiri ya ndoto ya Yusufu. Yusufu anaongelea miaka saba, anasema itakuwa ni ashibe, alafu kuna miaka saba ya njaa. Anasema kwamba tuwe na hekima katika matumizi. Huwa tukisoma kile kisa tunaishia habari ya Yusufu, lakini hatuleti application katika maisha yetu.
Kila mtu anapitia miaka 7. Kila mtu. Inaweza isiwe 7 kama namba, lakini inamaanisha unapitia wakati wa mafanikio na unapitia wakati wa uhitaji. Kama ukitumia hekima wakati ukiwa navyo, wakati wa mafanikio utakusanya ikutoshe wakati wa mahitaji. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujanielewa sema rudia. Hii kusaidie uliyeko hapa. Unapopata mafanikio katika area yoyote ya maisha yako, iwe ni kazi, iwe ni ajira, iwe ni cheo, ujue kwamba ile ni miaka 7 ya shibe, lakini jiandae kwa miaka 7 ya njaa. Baada ya kutoka kwenye cheo ulichonacho, ndio miaka 7 ya shibe imeisha, unaelekea kwenye kipindi cha miaka 7 ya njaa. Umetengeneza marafiki, umetengeneza sehemu ya kupumzikia, au umetengeneza maadui? Kama hutalielewa hili, baada ya kutoka madarakani, baada ya biashara yako kuisha, baada ya cheo kuisha, utajikuta uko katika wakati mgumu na itakubidi ununue nafaka kwa fedha na kwa uchungu sana. Na hili kwa watoto wa Mungu mlioko hapa, Mungu akusaidie hii hekima uingize katika maisha yako. Usimdharau mtu yeyote katika maisha yako, maana humjui ni nani wako siku ya kesho. Kila anayekuja kwenye maisha yako mpe heshima yake. Kila anayekuja amevaa vizuri, amevaa vibaya, usibague. Ni darasa la 7, darasa la 2, darasa la 4, hajui kusoma na kuandika, usibague. Mungu ametuumba katika mfumo ambao hakuna mwanadamu anayeweza kuishi peke yake bila kutegemea wengine. Tumeumbwa kutegemeana. Haleluya. Ili imani yako ya Biblia uweze kuona matokeo yake, kuna funguo 7. Ufunguo wa kwanza, ufunguo namba 1, nuru au ufahamu. Nuru au ufahamu. Ukishaiandika hiyo, unisikilize nielezee vizuri. Nuru au ufahamu. Wakati Mungu anaumba dunia hii, neno la kwanza ambalo litamka katika uumbaji wake, na iwe nini? Nuru. Nuru ina maana kubwa sana. Kuna misamiati mingi ambayo inatumika, niseme ni slogan au moto katika mashule yetu. Mmoja wapo, elimu ni mwanga, elimu ni ufunguo, si ndio hivyo? Tumeitumia sana. Sasa iko hivi. Kitu cha kwanza ambacho kimekamata jamii ya waaminio, watoto wa Mungu mnaonisikiliza, cha kwanza ambacho kimesababisha usione matokeo makubwa katika maisha yako katika masuala ya imani ni ufahamu. Tunaishi katika ujinga. Sijasema upumbavu. Mpumbavu hajui na hajui kwamba hajui. Mjinga hajui na anajua kwamba hajui, ndio maana hutafuta elimu. Kukosa nuru katika fikra zako, kukosa mwanga wa kiroho katika uelewa wako, itakusababishia imani yako isifanye kazi. Leo nilikuwa naongea na mwinjilisti mmoja chipukizi katika masuala ya imani. Ananiambia, mchungaji, naogopa kuombea wagonjwa wakati mwingine. Nikamwambia, hofu yako ni nini? Na Mungu amesema mtawaombea wagonjwa na watapona. Anasema hofu yangu ni kwamba je, wasipopona? Nikamwambia wasipopona sio shughuli yako. Kwani wewe ni mponyaji? Umekuwa lini mponyaji? Hii wewe umeita kwa Yesu Kristo, wewe unatumika kama chombo. Mahala fulani Ellen White anasema ikiwa watu wa Mungu wataifanyia mazoezi imani, Bwana atafanya mambo ya ajabu kumaliza kazi hii. Imani inataka mazoezi. Haleluya. Haleluya. Nimesema imani inataka kitu gani? Mazoezi. Unafikiri kwamba mtu kutoka nje kule anaanza kukimbia, ana sweat kabisa, huku anakimbia, watu wananyanyua vyuma, watu wanapiga push up, unafikiri hawapati maumivu? Jamani, hawapati maumivu? Inakera. Ndio maana wengine ukimwambia mazoezi anakwambia kama kuna dawa ya kupunguza uzito nipeni. Na mimi nawatangazia leo hapa, hakuna dawa ya kupunguza uzito, haipo duniani. Mtu ananitazama anasema, kwa hiyo zile tunazopewa nenda kaangalie zinafanyaje kazi, utagundua kwamba uliibiwa. Nenda kachunguze vizuri, nyingine zinafanya kazi ya kupunguza hamu ya kula.
Kwa hiyo unakula kidogo unapungua uzito, unasema ni ile dawa. Ili upungue uzito lazima ufuate masharti ya lishe. Haleluya. Haleluya. Sasa sikiliza. Imani lazima ifanyiwe mazoezi. Na hakuna mtu anayekuwa kiimani usiku mmoja. Hayupo. Kwa nini ukate tamaa ukiona kwamba imani yako bado ni changa? Usikate tamaa. Yeyote unayemuona kuwa shujaa wa imani katika maisha yako, ambao ukimsoma unapenda imani yake, na yeye alipitia mazoezi ya kuanguka na kuinuka, kuanguka na kuinuka, mpaka akafikia level ambayo imani yake inaonekana. Wewe unamuita Ibrahim baba wa imani. Unaelewa jinsi Ibrahim alivyokuwa anaanguka na kuinuka, anaanguka na kuinuka. Tunakimbilia tu kule mbele kwa baba wa imani, lakini hatuangalii mfululizo wa maisha yake alivyoanza huko mwanzoni. Maisha yake yalianza kwa woga pia. Anaitwa, anaambiwa toka. Mungu anamhamisha, anampeleka eneo lingine. Siku nyingine anakwenda Misri na anagundua kwamba anaye mke ambaye ni mzuri, na anasema nikifika kule wakimwona huyu mwanamke wataniua, wamuoe. Anamwambia Sara, tafadhali sana, tafadhali, tukifika kule wakiuliza huyu nani wako, sema kaka. Habari ya jioni. Amemsahau Mungu aliyemwambia Ibrahim, mimi ni ngao yako, nitakulinda. Leo yale maneno yote yamefutika. Hapa ninaongea na mtu ambaye unanitazama, sijui uko wapi, upo kanisani, unafuatilia kwenye mtandao, lakini unanisikiliza. Imani yako imetikisika mpaka umekuwa na woga, unaona kana kwamba huwezi kuinuka tena. Na mimi nakuambia, muangalie baba wa imani Ibrahim. Alikuwa kama wewe, lakini hakuwahi kumwacha Mungu. Aliendelea kuifanyia mazoezi imani hadi baba wa imani. Haleluya, haleluya. Hata mimi ninayeongea na wewe nilipita barabara hiyo hiyo. Usije ukafikiri labda nilishuka kutoka mbinguni na imani kila, hakuna kitu kama hicho. Mtu asikudanganye. Na hii wanaongea na wahubiri, nikipata nafasi wanaongea nao wale ambao naweza, nawaambia mkiwa mimbarani wakati mnapohubiri, mkiwafundisha watu imani, msijiuweke katika level ambayo muumini anakutazama mpaka aseme, huyu labda alishuka kutoka wapi? Waonyeshe ya kwamba wewe na wao mko sawa. Ni Mungu huyu huyu ambaye anakusaidia wewe, anaweza kuwasaidia wao. Na huo ndio ukweli. Imani lazima ifanyiwe mazoezi. Lakini mazoezi lazima uwe na ufahamu. Nuru ikuzukie, uanze kuelewa vizuri. Kwa mfano, nisikilize hapa. Moja ya taaluma zangu mnajua ni ushauri nasaha wa kisaikolojia. Mara ya kwanza nilijifunza masuala ya lishe vizuri, jinsi unavyoweza kupunguza uzito kwa kutumia lishe. Na nilikumbana na watu ambao wanasema mazoezi hayana sababu, unaweza tu kupunguza lishe au ukawa na lishe nzuri ukapungua uzito vizuri, hakuna tatizo lolote. Lakini baadaye nikaja kugundua umuhimu wa mazoezi katika uwezo wako wa kufikiri. Unapofanya mazoezi unaongeza mtiririko wa damu katika ubongo wako. Ubongo unakuwa sharp, unaongeza homoni tunaita growth hormone, homoni ya ukuaji. Ndio maana wafanya mazoezi wengi wanaendelea kuonekana kama vijana wadogo kwa sababu wana growth hormone. Japo kuna njia nyingine ya kuongeza growth hormone kwa asilimia karibia 200 ambayo inaitwa intermittent fasting. Hallelujah. Kwa hiyo nikikuta mtu anasema wewe kazana na lishe lakini achana na mazoezi, ninamsikiliza sema umepata sehemu ya ukweli, lakini bado una giza katika ubongo wako. Mazoezi yana umuhimu wake, usije ukaacha hata siku moja. Ufahamu. Fungua kitabu cha Zaburi sura ya 82 fungu la 5. Utaniruhusu kwa sababu ya muda nisome, alafu wewe uandike ili tuende kwa spidi. Kiswahili cha kisasa kinasema hivi: lakini nyinyi hamjui wala hamfahamu, nyinyi mnatembea katika giza la upotovu, misingi yote ya haki duniani imetikiswa. Kitendo cha kutembea katika giza la upotovu, giza la kutokujua, misingi inatikiswa. Sasa unasema hii ina maana gani? Sikia. Huu mfano nimekuwa nikiutoa sana kwa wale ambao wameusikia mara kadhaa. Nilimwomba Mungu anisaidie wakati fulani, nilikuwa nahitajika kama shilingi milioni 10 Kwa ajili ya zoezi fulani ambalo nilitakiwa kulikamilisha, na muda wa kulipa ulikuwa umekaribia kupita, na wakanipa onyo kwamba tutakufungia ule muda wako ambao tumekupatia, tunaufunga maana hujatoa ile fedha. Niliomba sana na Mungu alinipa uwezekano kabisa. Kuna mtu akaniambia nitakuandikia cheki ya milioni 10 siku fulani ili tuweze kumaliza hili zoezi. Siku ile ambapo na ile deadline inakaribia, naendelea kuomba, naendelea kuomba, namtafuta mtu yule ambaye alisema ataandika cheki ya milioni 10, hapatikani. Waswahili wanasema siku ya kufa nyani miti yote inafanya nini? Inateleza. Na mara nyingi ukishafikia stage kama hii, shetani ana tabia ya kuchukua kigoda chake, anakuja kukaa, anakusemesha, anakwambia imekula kwako. Huyo Mungu wako unayemtegemea yuko wapi sasa? Na jamaa wanapiga simu wanakwambia alo, masaa yanakaribia, na mimi naishia tu kuambia msiwe na wasiwasi, nitadeposit. Nakumbuka siku sikupata usingizi, nilikuwa niko Dar es Salaam, niliomba usingizi hauji saa 9, ninaendelea tu kuomba saa, nikaendelea kuomba mpaka saa 10, 11, naendelea kuomba na nagombana na Mungu kama Yakobo, namwambia Mungu sikuelewi. Na wakati mwingine mambo yakiwa magumu unasahau utendaji wa Mungu jinsi ulivyo, kwa sababu kesho yake imefika, ile deadline imeshapita, lakini bado ananipigia simu ya kunikumbusha, malizia hela yako, usimalizia iliyobakia tunakurudishia. Wakati deadline ishapita, lakini bado ananikazania, malizia hela yako, malizia hela yako. Nikapiga simu, nasema napiga sasa mara ya mwisho ile, napiga yule jamaa anapokea, tunasalimia, namwambia bwana, nimeteseka sana jana, nimekwama. Akaniambia umekwama nini? Nikamwambia ile milioni 10 ulisema utaandika cheki. Anasema kwani sekretari wangu hajakupigia? Unajua hiyo sentensi alafu ikawekwa nukta, kigoda cha shetani kinakuja kinakwambia hajakupigia kwamba ameahirisha, wakati hajasema hivyo yeye. Nikamwambia hajanipigia bwana. Anasema hii cheki tulishamalizana nayo, tulishaandika. Akampigia yule sasa kwamba vipi? Anasema mama, nilimpigia mchungaji sana, simu yake inaita tu. Akanirudia, mchungaji, ulipigiwa sana simu inaita tu. Nikamwambia ndugu yangu, huwa nikiwa kwenye huduma sipokei simu mpaka nimalize huduma iliyoko mbele yangu, lakini nikirudi missed call ziko karibia 50. Nikisema nianze kufuatilia hiyo moja moja, hata namba yake inaishia na ngapi? Akanitajia kweli, kuangalia nakuta ilipiga karibia mara 5. Akaniambia mpigie huyo sasa. Nikarudi kumpigia, anaambia tulisha deposit kwenye ile account uliyotupatia ya kampuni, kwa hiyo tunakutumia tu kale ka slip kale. Kwa hiyo usiku wote nilikuwa nakesha kuombea ombi ambalo Mungu alishalijibu. Kutembea gizani, ufahamu. Elewa Mungu anavyofanya kazi. Hii ni sehemu pia, sijakwambia kwamba hiyo ndio ufunguo unaofuata, hapana. Kama hujaelewa utendaji wa kimungu utateseka, maana unafikiri Mungu anatenda kama baba yako au kama rais. Utendaji wake ni tofauti kabisa. Nakupa mfano ufuatao. Baadhi ya watu ukiwauliza kwa nini mnafunga na kuomba, anaamini atahurumiwa na Mungu kwa sababu ana njaa. Kwa hata funga yake anafunga ya huzuni, funga ya maumivu, maana anamchukulia Mungu kama mbaga ambaye akikuona unauzia nakwambia pole. Mungu yeye anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Haleluya. Na mimi niwaulizeni mlioko hapa, mnajua maisha yenu ya zamani kabla ya kumpokea Yesu, hata wakati mmempokea Yesu, kuna mambo yenu mnayafahamu hayako sawa sawa na Mungu. Na mimi niwaulizeni, je, Bwana angehesabu mabaya, nani angeweza kusimama hapa? Anakupenda hivyo hivyo ulivyo, ila ana mfumo wake wa kiutendaji. Lazima ujifunze uweze kuelewa. Kuelewa mfumo wa kiutendaji wa Mungu inakufanya utulize akili na huwezi kuwa na msongo. Na tumeongea hapa jana nadhani, na jana na juzi tumeisema hili. Angalia, Musa anaitwa kwamba atamtumikia Bwana tangu akiwa mtoto, ameitwa atamtumikia Mungu. Anajaribu kufanya kazi ya Mungu, wale wale ambao anawasaidia wanamgeuka. Ni sawa na mchungaji ageukwe na baraza lake la kanisa. Mwisho anasema sitaki kuongea nao watu tena, imekwisha hii. Alafu Musa anakwenda anafanya kazi ya vibarua miaka 40, anafanya mpaka anafika miaka 80. Miaka 80 ni mzee.
Lakini bado anauliza, hivi inawezekana Mungu nikakutumikia? Mungu anamwambia, hivi unavyowaza miaka 80 ndio kazi inaanza. Na anakwenda kumtumikia Mungu miaka 40 mingine ya ziada, anakufa akiwa na miaka mingapi? Hata jicho lake halijapata upofu, yuko smart vile vile. Ndio sababu nawaambia watoto wa Mungu mlioko hapa, Mungu hajui kuchelewa wala hajui kuwahi, anajua kuja kwa wakati. Nilitaraji Yesu angekuja wakati kabla ya gharika pale, siku 4 5 au hata miezi mitatu kabla ya gharika au hata miaka 2 kabla ya gharika, maana maovu yalipanda kweli kweli. Huo msimu wa kabla gharika haijaja kulikuwa na maovu ambayo hata sasa hivi huenda ndio tunakaribia karibia kuyafikia. Na mimi nahisi tunaelekea huko. Mojawapo ilikuwa ni kuharibu viumbe vya asili. Walipitiliza kabisa, lakini Yesu hakuja. Na huenda watu wakati ule nao wakiulizwa maombi ambao waliambiwa Yesu atakuja kukomboa duniani, huenda tungewaona wachache ambao walikufa kabla ya Nuhu, nao tungewauliza unaomba nini? Nasema naomba Yesu aje upesi, lakini hakuja wakati wao. Maana angekuja wakati wao, huenda wewe usingelizaliwa na usingeiona mbingu. Anajua kutenda kwa jinsi anavyotaka yeye. Kukosa ufahamu kuna kuweka gizani. Aha. Wakati naishi Kitunda, siku moja nikala tango. Nikala tango, nikala na asali. Wakati nakula tango na asali naangalia TV, nikaona mtu mmoja anafundisha kupitia Channel 10. Anasema ukila tango na asali unatengeneza sumu. Wakati huo nimeshakula na nimeshameza vya kutosha. Ikabidi nimuulize rafiki yangu nilikuwa naye, anaitwa Abdalla, yuko nchini Marekani sasa hivi. Tumekaa naye pale, nikamuuliza, nimesikia vibaya au? Akaniambia, kwani umesikiaje? Nikamwambia amesema tango na asali ni sumu. Akasema na mimi nimesikia hivyo hivyo. Unajua dakika za kuhesabu nikaanza kusikia kizunguzungu. Tumbo likaanza kukata. Hasa na mimi nina watu wangu nao waamini kitaaluma. Tuko sawa sawa? Yaani kuna watu ambao nikikaa nao nikiongea nina appreciate bongo zao. Wanasema hiki kichwa kiko smart. Na kuna ambao nawasikiliza nasema huyu ana degree ya shule, sio ya maisha. Katika watu ambao nawakubali katika taaluma mbalimbali, moja wapo nikutajie ni Dr. Mtango. Alikuwa kule Muhimbili kama mkuu wa kitengo cha tiba asili Muhimbili, ambacho kinaendelea mpaka leo. Ninawafollow hata kwenye Instagram au watu wa kitengo cha tiba asili, nina appreciate kazi yao. Watu wa Muhimbili wanafanya kazi kubwa sana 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 sana. Ukipata muda tembelea bidhaa zao, super. Sasa kwa sababu Mtango ninamkubali, nikampigia straight. Kaambia dokta, nimekula asali na tango. Akaniambia, oh, hongera. Sasa nikamwambia, unaniambia hongera wakati mwenzako naondoka. Unaenda wapi? Nikamwambia hapa kwenye TV sasa hivi kuna mtu amesema ukivichanganya hivi ni sumu, unakufa. Na hapa nilipo nasikia kizunguzungu. Dr. Mtango akacheka akaniambia, sasa ngoja nikuulize maswali. Nikamwambia sawa. Akaniambia tango si ni chakula? Nikamwambia ndio. Na asali ni chakula? Ndio. Akaniambia nyuki si wanaenda wanachukua asali hata kwenye maua ya tango? Ndio. Akaniambia kama hiyo formula ni sahihi, watu wangeshakufa zamani sana. Na mimi akili ikarudi. Unajua unaweza ukaamshwa usingizini mpaka unasema ala, hivi ni kweli? Akaniambia lala kwa amani, hakuna shida. Unasikia habari ya ufahamu? Sikiliza, unaweza ukaomba na umeshajibiwa na usijue kwamba umejibiwa, au usiwe tayari kupokea majibu. Tofauti ya Mungu na wewe ni hii: wewe unajua tense, tunaita, naomba unisaidie hapo vizuri Pastor Chiragi, tunaposema tense zile past tense, present tense, kwa Kiswahili kuna lugha nzuri tunaita Na wewe umeharibiwa na Wahindi. Nyakati, sawa sawa. Zile nyakati. Si tuna nyakati, wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Mungu hana hiyo. Ndio maana tunachanganyikiwa. Mungu anapomwambia Ibrahimu nitakufanya taifa kubwa, ameshamuona Isaka akizaliwa, Yakobo amezaliwa, ameona mpaka watoto 12, ameona kila kitu. Ndio maana wanabishana na Ibrahimu. Ibrahimu akiambiwa kwamba utakuwa taifa kubwa, anauliza inakuwaje wakati huyu Eliazari ndiye anakwenda kunirithi? Mungu anaongea kitu ambacho hakipo kana kwamba kipo. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hiki. Sikiliza vizuri hapa. Chochote ambacho unakiona katika ulimwengu wa mwili kilianza kuonekana katika ulimwengu wa roho kwanza. Kwa hiyo kipo, sio kwamba ndio kinaumbwa. Mungu alimaliza uumbaji wa kila kitu, mpaka uponyaji wako ulishaumbwa kila kitu. Na ukitaka ujue uponyaji wako ulishaumbwa kila kitu, utaniuliza mchungaji, mbona wakati Mungu anaumba hapakuwa na magonjwa? Nenda kaangalie vizuri Biblia yako, isome vizuri kabisa, ndipo utanielewa. Anasema Kristo alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu, na kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Kwa alijua kabisa itatokea, akatengeneza na mlango wa kutokea. Haleluya. Huu ufahamu ni nuru ikiingia kwenye akili yako wakati unapopambana na upungufu wa ada ya mtoto wako. Inapokuja ile kwamba hatasoma kwa sababu huna ada, msongo unakuja, unakumbuka kabla mtoto hajazaliwa baba alijua atazaliwa. Haleluya. Na mlango wa kutokea upo, unatuliza ubongo wako. Ufunguo wa pili. Ufunguo wa pili. Tafakari ya neno. Andika hivyo hivyo, tafakari ya neno. Usije ukaibadilisha, andika hivyo kwa sababu nina maana kubwa sana. Tafakari ya neno. Cha kwanza ni ufahamu. Elewa Mungu anavyotenda kazi, tafuta kujua mapenzi ya Mungu. Lakini cha pili, tafakari ya neno. Ukishaandika hiyo sema amina, ili nianze kuidadavua vizuri. Timotheo wa kwanza sura ya 4 fungu la 15. Wewe andika tu, mimi nitakusomea. Nasoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 fungu la 15, nasema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Sikia hii. Kuna tofauti ya kutafakari na kufikiri. Mahala fulani Paulo anasema yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo mema. Mnakumbuka vizuri eh? Ukiwemo wema wowote, yatafakarini, hasemi yafikirini hayo. Kuna tofauti ya kufikiri na kutafakari. Nitazame ninapotoa mfano wangu sasa. Niangalie hiki ninachokifanya. Umeona jinsi ninavyokwenda? Umeona ninavyokwenda? Umeona eh? Ninajua nimepunguza spidi kwa sababu ninajua kwamba kuna kibweta kiko hapa. Nimefikiri, lakini kutafakari ni kuanza kukiangalia kibweta kuanzia chini mpaka juu, kuangalia jinsi kilivyounganishwa chuma kimoja kimoja, jinsi walivyounganisha hivi vioo, jinsi walivyokata, jinsi walivyo kwa kina. Dini za ulimwengu hasa za mashariki, kama sijakosea, za Eastern religion, wanafundisha sana meditation, kutafakari, na imekumba vijana wengi sana. Lakini mjue kwamba shetani kazi yake ni kukopi na kupesti vya Mungu. Kutafakari kupo kwenye Biblia. Daudi anasema katika makesha ya usiku naliamka nikakutafakari. Kutafakari maana yake ni nini? Ni kutulia katika jambo moja na kulitazama kwa kina. Wakristo wengi sana wanasoma Biblia, lakini ni wachache wanaotafakari. Wataalamu wa lishe wanakubali ya kwamba sio tu kwamba kula chakula kizuri sahihi ni nzuri kwa afya yako, lakini wanasema pia kutafuna kwa usahihi ni nzuri kwa afya yako. Kuna watu wanameza tu ku, ku. Au kuna wengine wanakula huku wanatembea. Anakula anatembea.
Nchi kama za Marekani, Uingereza, hii ni kawaida. Wale ndugu zangu walioko Marekani, Uingereza wananielewa zaidi hiki ninachokisema. Maana wao unakuta ana kazi kama mbili tatu, inatakiwa shift atoke kazi hii aende kazi nyingine. Huo muda wa kupika akae yale haupo. Kwa anachofanya ni nini? Anachukua soda au juisi kwenye gari yake, ana kipande cha mkate au baga, mkono mmoja steering, mguu unakanyaga mafuta, alafu mkono huu unakula huku anaendelea na safari. Sasa wakati ule mwili unauchanganya kabisa, maana mwili unashindwa nizalishe homoni ya kufocus barabarani au nizalishe homoni ya kusaga chakula. Sasa unasema inatakiwa ufanyeje? Kaa utulie. Unajua chakula unatakiwa ukienjoy, ukifurahie, na ukitaka chakula kifanye kazi kisifie huku na kila. Haleluya. Achana na wale watu ambao wanakula huku wanasonya. Chumvi, mafuta yamezidi. Unajua unapoongea yale, ubongo wetu haujui kutofautisha kati ya imagination na reality. Ubongo unavyoongea yale maneno yanaingia kwenye ubongo, ubongo unasema hiki kinachoingia ni kibaya, tujihami. Kwa badala ya kuzalisha vichocheo vya kufanya chakula kifanye kazi, inazalisha kichocheo cha kufanya chakula kifukuzwe, maana ni adui, hakifanyi kazi. Sasa mimi huwa kwa sababu niko na watu wakati mwingine nakula, siwezi kuongea moja kwa moja, ila najiongelesha akilini mwangu. Ile nikipika chakula changu ninachokipenda chochote, na kuna wakati nakosa ninachokipenda kwa sababu ya mazingira ya safari na nini, naangalia watu kule walikonipokea, uwezo wao wa mwisho ni upi, wanakileta vile vile, na najua kabisa hiki sikubaliani nacho. Kwa mfano mimi sili wali sana. Ukiona nakula wali ni sawa na simba aliyekosa majani au nyama. Kwa hiyo ninachofanya ni kwamba nikiona wamepambana hawana chochote, wameniletea wali mezani, pop. Sina habari ya kusema oh, wali mbaya, sijui nafanya hivi, hakuna. Wakati ule nakula na usifia moyoni, nasema super, wali mzuri, una harufu nzuri, ili mwili upate taarifa kwamba kinachokuja ni kizuri, kipokee kwa moyo wa shukrani. Na neno liko hivyo hivyo. Usije ukashangaa wakati mwingine Biblia ambayo unaisoma siku zote, lakini kuna saa mwenzako anasoma fungu analielezea kana kwamba ni jipya. Sio kwamba ni jipya, ni kwa sababu alitafuna neno akasikia ladha yake, akasikia utamu wake. Katika watu wa zamani waliokuwa wanajua utamu wa neno, Daudi anasema neno la Mungu ni tamu tamu, akalinganisha kama nini? Asali. Yule jamaa kuna wakati anaenda vitani, maana alikuwa ni mtu wa kupigana. Unajua mojawapo jina Daudi au David lina maana mbili. Maana ya kwanza ni beloved one, maana ya pili ni man of valor, mtu wa vita, fujo. Hata Absalom alikuwa anaambiwa na askari, anaambiwa baba yako ni mtu wa vita, haiwezekani kwamba saizi amelala. Wewe unasema twende tukapigane, yule ni mtu wa vita, na watu wa vita huwa hawalali ovyo. Unalala mkao wa matukio. Jamaa alikuwa ni mtu wa vita, anapigana, anazunguka, anarudi, anazunguka, anarudi. Lakini kuna mashairi yake anayeandika. Msinishangae kwa nini nampenda yule jamaa. Yule jamaa alimuelewa Mungu. Anamwandikia Mungu mashairi, anamwambia jambo moja nimelitamani. Anasema na hilo nitalikamia. Anasema nikae hekaluni mwa Bwana, niutazame uzuri wa Bwana, alafu nitafakari hekaluni mwake. Ni kwa sababu tu dunia imeharibika siku hizi, makanisa tunayafunga kwa sababu ya shida za dunia hii. Lakini kiukweli ilitakiwa milango ya makanisa iwe wazi. Mtu anatoka na safari zake huko, misongo ya maisha imempiga, sijui kuna changamoto zimempiga, ametoka kupigwa ngumi na mme wake, spidi ya kwanza anakuja kwenye madhabahu ya Bwana, anaenda kwa dadi. Haleluya. Badala ya kutafuta ashtaki, anakimbilia kwa dadi kanisani. Anakuja kwenye madhabahu, anamwaga machozi yake, anatafakari uzuri wa Bwana, anamwambia Bwana, natamani huyu mume na yeye aingie mbinguni. Ila ambaye hajaelewa kutafakari hekaluni mwa Bwana, utasikia baba, mvunje ule mkono mfalme wa amani.
Mungu atusaidie sana kutafakari. Unaposoma neno, anza kulitafakari. Litafakari na upana wake. Angalia neno moja moja pale katika sentensi, na usije ukadanganywa na fungu moja ukatengeneza hitimisho. Soma sura yote ndipo ujue kwa nini alisema hivi. Kula neno, tafuna neno, tafakari neno. Haleluya. Hey, sikia hii. Shetani kwa kujua siri ya kutafakari neno katika maisha yetu, ya kwamba ni ufunguo wa imani ya Biblia, akatufanya tuwe bize. Jamani, tuko bize. Bize kweli kweli. Hii dunia itazameni watu walivyo bize. Asubuhi unawahi kazini, si ndio hivyo jamani? Alafu jioni unarudi umechoka. Vitoto vinakung'ang'ania, ndio vimetoka shule na vingine. Hiki kinavuta upande huu na kile kinavuta upande huu. Huku kuna nguo za kufua, mara kuna hii za kuosha, sijui kuna hiki, mpaka saa inafika kusoma lesoni uko hoi. Mwisho unavita vitoto tu kwa spidi spidi, nani Marwa, sijui nani Juma, njoni. Huku nasinzia na kingine kinasinzia, maana umevishindilia wali na maharage, vinatamani viwahi kulala. Kimekaa kwenye kochi dakika 2 kinasinzia. Sasa unatafuta kale kakubwa kakubwa, unaambia mimi jioni macho yangu hayaoni vizuri. Wewe nani Sofia, soma andiko. Sasa kanahangaika, some andiko gani? Mwisho kanachukua Biblia kanafungua huku, kanafokewa kabla akajasoma. Fungua Mathayo. Kanawahi kanafungua mama, Mathayo ngapi? Sura ya kwanza huioni. Kanafungua sura ya kwanza. Mstari wa ngapi? Anza huo huo wa kwanza huo. Mstari wa kwanza, ukoo wa Yesu. Huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu. Na ndio unashtuka. Hasa hii inaunganishaje iwe somo la kwenda kulalia hapa? Jamani, yapo hayapo? Haraka haraka. Vingine naogopa kuvisema maana unaweza usinielewe. Lakini mimi nasema kuliko kusoma Biblia voda faster, ipangie ratiba. Haleluya. Ipangie nini? Ratiba. Kwa neema ya Mungu nina njozi na njozi, na siogopi kuisema kwa sababu nimeshaifunga vizuri katika ulimwengu wa roho na kuiwekea mihuri, hakuna wezaye kuifungua akaiharibu. Nina njozi kubwa. Na kati ya njozi ambayo nawaza ni kuwa na eneo maalum lililotulia kabisa ambalo watu wanaweza kukaa mbali na maeneo yenye usumbufu, waje hapo kutafakari neno tu. Wenzetu wa Korea wametuzidi, wanayo maeneo kama haya. Unafika na ukifika pale jinsi walivyo wale wana kiuchumi wametuzidi. Kama sijakosea, nadhani 98% ya waumini wao ni waaminifu katika zaka na sadaka. Sisi tunaongelea 23%. Yaani na hivi tulivyo waaminifu ni asilimia ngapi? Wenzetu wanaongelea 90 na ngapi? Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba eti wako karibu, wako mbali mno. Kwa hiyo ukifika kwenye ile maeneo yao maalum yaliyotengenezwa, ukikanyaga pale tu chap, wanakuambia eneo lako ni hilo, wana utaratibu wao, kama ni wakulipia, kuna package ambazo unalipia, utapata breakfast kama umefunga, sijui ni, yani ziko pale, unaangalia kama umekuja kwa ajili ya kufunga au kupumzika tu, kila kitu kiko hapo. Ukilipia, ukimaliza, ukiingia katika eneo la pili la kuonyeshwa eneo lako la kutafakari, utakutana na nguo maalum ambazo ni kama kanzu. Wale ambao mmetembelea mahoteli makubwa ni zile ambazo unaweza ukavaa ukiwa umetulia mle ndani, unajifunika, na wanakuambia ili uweze kutafakari vizuri, akili yako ifanye kazi, usiwe na vitu vimekubanabana, unazuia mtiririko wa damu. Kwa hiyo kuna kanzu utakumbana nayo, zile za Wajapani, za Wakorea, unakumbana nayo hapo. Na uzuri, tukienda watu kama akina sisi, mimi hapa na Chiragi, ndio tunapata raha kwa sababu Wakorea ni wa saizi hii. Kwa hiyo kule tunapata mavazi, kanzu ambazo zinatutosha.
Nimeitazama nikasema, Dodoma tunashindwa kuwa na kitu kama hiki. Mtu anaamua kufunga siku zake 21, siku 14, unaenda eneo ambalo husumbuliwi, na ukiingia mle ndani katika vyumba vyao vile ama bwana, wana space ya kutosha, kuna vitabu vya nyimbo, kuna Biblia, lugha mbalimbali, alafu kuna mziki wa taratibu wa sauti ya chini iliyotulia. Yaani ile tu ukiingia tu pale unaona kama umeingia Yerusalemu mpya. Ni kweli kuna mahoteli mazuri hata huko tunaweza ukaenda, lakini hayapo kiroho, yapo kibiashara zaidi. Mungu atusaidie sana. Nenda ukaonje hiki ninachokuambia. Kakijaribu siku moja, pata muda wa kutosha kutafakari. Jitengee angalau muda wa dakika 10. Anza kidogo dakika 10, utaongeza 20, utaongeza, utaenda saa moja, utaongeza, utaendelea kuongeza, utaongeza. Kuna kati ya walimu wangu ambao wamenifundisha masuala ya akili za binadamu anaitwa Dr. Daniel Amen. Mke wake anaitwa Tana Amen. Yeye ni mtaalamu wa lishe, amesoma Loma Linda University ile ya Kisabato. Huyu mama ana uwezo wa kukaa na kutafakari neno na kusikiliza mziki wa dini bila kusogea kwa muda wa saa nzima. Hata mimi amenizidi. Na yuko sharp. Mungu atusaidie sana. Namba tatu. Ufunguo namba 3 ni maombi ya imani. Sijasema maombi. Nimesema maombi ya nini? Ya imani. Kuna tofauti ya maombi na maombi ya imani. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Hata kwenye kitabu cha Yakobo anapoongelea habari ya kupakwa mafuta wagonjwa, wazee wa kanisa wanaisoma sana hii kwenye kile kitabu chao. Anasema kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na hata kama amefanya dhambi atafanya nini? Atasamehewa. Hajasema tu kuomba, anasema kuomba kwa imani. Kwani imani ni nini? Kitabu cha Ibrania sura ya 11 lile fungu la kwanza ni definition au maana ya imani ambayo nimeipenda kuliko zote. Kiswahili cha kizamani kinasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kiswahili cha kisasa kinasema kuwa na imani ni kuwa na hakika kabisa ya mambo, tena nasema kusadiki kabisa mambo tunayoyatarajia, ni uwazi wa mambo tusiyoyaona. Sasa kwa nini imani yako hujaingia chumbani? Unataka ukiomba uone, ndipo uamini. Imani nakwambia amini kabla hujafanya nini? Hebu sikia huu mfano utakusaidia kuelewa maana yake halisi. Elia alikuwa ni mtu wa imani, sawa sawa. Na Mtume Yakobo anamtaja anasema Elia alikuwa ni mtu wa namna moja nasi. Biblia ya Kiingereza King James Version inapomtaja hapa katika sentensi hii inasema Elia alikuwa ni mtu, anasema the man of the same passion as we are. Yaani ina maana kwamba Elia yani sio wa peke yake, yani anafanana na wewe hivi. Yaani kama unapenda juisi na ugali, na alikuwa na vitu vyake anapenda hivyo hivyo. Sasa bwana, mimi sio pata kaugali na kajuisi kaembe. Mpaka mtu mwingine anakutazama anasema hivi una akili timamu kweli? Ugali na juisi ni sawa na wali na mlenda. Sasa lakini hicho ninachokipenda, alikuwa na passion, alikuwa na mambo kama sisi, lakini siku ile wakati ameomba ili mvua ije sasa, nenda uone imani tofauti zinafanya kazi hapa. Akamwambia mtumishi wake, baada ya kuomba, jamaa ameomba mvua ije, ameomba, akamwambia mtumishi wake, nenda ukaangalie unaona nini. Jamaa akaenda akatazama, asema sioni kitu. Akarudi tena. Elia akaomba akaomba, akambia nenda ukaangalie. Jamaa akarudi asema naona wingu kama kiganja cha mkono. Unajua kuna watu wengine ukiwauliza masuala ya imani watakukatisha tamaa kwa sababu wanaongea maneno ya kukatisha tamaa kabisa. Sikia majibu ya mtu wa imani anaitwa Elia, anasema kimbia ukamwambia Ahabu aongeze spidi, maana hiyo ni mvua namna gani kubwa. Hebu andika hili andiko, Marko 11:24. Marko 11:24 anasema, kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba, natumia Kiswahili cha kisasa, mnaposali na kuomba kitu, Hapana, hapana. Ukishaiandika hiyo naomba unisikilize hapo, unitazame vizuri. Kuna maneno mazito natamani uyapate, yatakusaidia katika maisha yako. Sikiliza Kiswahili cha kisasa kinasemaje? Anasema, kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, anasema aminini kwamba mmekipokea nanyi mtapewa. Hapo kuna tensi ziko hapo. Ya kwanza, mnapoomba, hiyo ni wakati uliopo. Alafu anasema mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mmekipokea. Hasemi aminini kwamba mtakipokea. Tunakosea hapo. Tunakosea hapo tukisema ninaamini kwamba Bwana atanipa. Hiyo sio imani, hiyo ni tumaini. Anasema unapoomba kitu sasa hivi hapo, amini ya kwamba ume. Sijui niseme au nisiseme. Mchungaji Chiragi, hebu njoo hapa mbele niseme tu kwa nini. Lengo langu tu ni kusema tu ushuhuda wangu, ila pastor atanisaidia kitu fulani. Njoo na vile vitu nilivyokupa. Vile vitu vyangu nilivyokupa unitunzie. Kuna vitu ninavipenda. Kila mmoja na vitu vyake anavipenda, na mimi na vyangu ninavipenda. Vipo vitu ninavyovipenda mimi. Hebu shikilia hiki, ngoja hiki kingine hiki. Sawa sawa, hiki kifunge, bonyeza tu hapa tap. Haya, nyanyua hiki hapa hiki. Ehe, alafu fungua hapo mbele hapo. Huko huko. Yes. Umeona eh? Haya, itazame hicho alichoshikilia mchungaji. Nilikuwa nakapenda aka kalikoshikiliwa na pastor. Lakini mimi mpare. Nikipiga mahesabu hiyo hela yote akasema ila tu nakapenda. Siku moja kila wakati ninapitia kuviangalia na viangalia, nikaamua kuposti siku moja, nikasema hapana, imani ifanye kazi. Nikaposti kwenye peji yangu, nikaweka na Waebrania 11. Watu wakacomment wakasema tumeelewa fungu lakini hatujaelewa picha. Na mimi sikuongea zaidi maana hawajui ninachokifanya. Baada ya siku kadhaa, rafiki yangu mmoja ananiambia nina surprise yako. Iko wapi? Akasema utaiona. Ilipoletwa kufungua ni aka kadubwasha. Nikamwambia hivi, asema wewe nilikuambia tu lakini huelewi. Nikamwambia sasa nenda ukaangalie nilipost. Ikabidi arudi kule akaangalie nilipopost tena, anasema sikujua. Pastor, rudi ukakae. Mnapoomba muamini. Achana na zile kauli za kusema Bwana ata. Amen. Usiseme nitapona. Sema. Tuna wainjilisti wa vitabu humu ndani. Naomba kesho mje na kile kitabu cha Jipatie Amani Moyoni, wanukulie hiki kitu hiki ninachokisema hiki. Ellen White anakataa sana, anasema usiseme, anasema usisubiri mpaka usikie kila kitu kiko sawa, ila anza kusema nime. Haleluya. Vijana, ile ofisi ambayo unatamani kuwa katika ile ofisi na umeitazama na kila siku Mungu anakuletea kwenye akili yako, kuna wakati nenda pale kwenye ile ofisi ile, fika pale kabisa na confidence kabisa, kama vile umeajiriwa pale tayari. Vaa suti, pendeza, na mtu akikuuliza unaenda wapi? Naenda kazini. Haleluya. Ni Biblia jamani, nimeinukua, anasema aminini kwamba mmekipokea nanyi, asema nanyi mtapewa. Hakiwezi kuja mpaka ukione kwanza hapa. Haleluya. Kumbuka nimewaambia chochote unachokihitaji kipo tayari katika ulimwengu wa roho.
Kwa lazima ukione kwanza kama kipo tayari, ndipo kitakuja. Ndio maana hizi siri hazitakiwi wajue watu wa upande wa pili, maana sio kazi yao. Wewe unatakiwa ujue hii, na chochote ambacho Mungu anakubariki nacho sio kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya utukufu wake. Maombi ya imani. Namba 4, maungamo ya neno ambayo yanaungana na hiki ambacho nimekisema. Maungamo ya neno, kiri, vinashabihiana na hiki ambacho nimetoka kusema sasa hivi hapa, lakini nataka nikusomee na andiko kabisa. Zaburi 107 fungu la 2, Kiswahili cha kisasa, anasema, semeni hivyo enyi mliokombolewa na Mwenyezi Mungu, watu ambao aliwaokoa katika taabu. Semeni hivyo. Tuseme kitu gani? Angalia Yoeli 3 fungu la 10, andika. Anasema hivi, majembe yenu yafueni yawe mapanga, miundu yenu ya kupogolea iwe mikuki. Sikiliza hapo sasa. Hata aliye dhaifu na aseme mimi ni shujaa. Sikiliza kidogo, nitamalizia kesho hizi zingine, nitamalizia kesho zilizosalia. Nataka unisikilize hapa kidogo, huenda itakusaidia. Tukimalizia hapa, imani yako utaanza kufungua baadhi ya vitu, ili kesho twende zilizosalia mbili, nadhani mbili au tatu kama sijakosea, zilizosalia. Sikiliza, hasemi mdhaifu awe na nguvu. Cha kwanza anasema mna majembe ya kulimia, ndio, yatengenezeni ya mapanga, ni kwa ajili ya vita hiyo, jiandae kupigana. Anasema kwenu mna mundu, huku Ugogoni tunaita hengo. Anasema ndio tunazo. Anasema zitengenezeni ziwe mikuki. Alafu kuna mtu kati yenu akisikia hii habari anasema lakini mimi sijui kupigana. Anasema huyo mdhaifu kazi yake aseme tu mimi ni shujaa, alafu ushujaa utakuwa. Sikiliza, hizi hatua ni muhimu sana. Kwa kuwa tumeanza na imani, tumekuja kwenye maombi, anza kutengeneza mazingira ya kujibiwa maombi yako, maana tayari yameshajibiwa. Haleluya. Umemwomba Mungu, unataka uanze kufuga kuku, na umeomba kwa imani kabisa. Kitu cha kwanza, amini ya kwamba una kuku tayari. Amini ya kwamba banda hilo lipo tayari. Sasa inatakiwa sasa unapojenga hayo yote, jisemeshe kwamba unavyo. Kiri. Watu walio wengi wanashindwa hapa. Unachokiamini kwenye akili kinapingana na unachokisema mdomoni. Mtu anaulizwa, naongelea sisi zaidi, bwana vipi mahindi vipi awamu hii? Anasema kidogo sana. Kidogo vipi? Anasema vigunia vitatu. Nikwambie, wakati unapoita vigunia vitatu, kuna mwenzako hata debe hana. Na niwaambieni watoto wa Mungu mlioko hapa, tujifunze kutumia midomo yetu vizuri. Kwa sababu kuna watu ambao hawana ulicho nacho. Wakati wewe unapolilia huna bando, kuna mtu analilia hata simu ya tochi hana. Mwandishi mmoja ambaye hajulikani sana ni nani, ila tu anasema unknown, anasema nilimlilia Mungu sana anipe viatu. Anasema lakini nikamwambia na miguu, nikamshukuru Mungu kwa kuwa na miguu. Anza kujitamkia mema. Anza kusema mimi ni mshindi. Na ninaposema hivi kujitamkia mema na kukiri neno, sina maana ya kwamba na kutengeneza kisaikolojia, hapana, na kutengeneza kiimani. Unapoanza kujitamkia wewe, mimi nina nguvu, mimi ni shujaa, kile kitu kinakuwa halisi. Wazazi huwa nawaambia, acheni kuwatamkia watoto wenu maneno magumu.
Maana unavyoyatamka yanafanya nini? Anakuja na daftari lake, huyo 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 huyo. Unaangalia pale jinsi, akili gani hii? Bure kabisa. Unakula chakula cha bure na hangaika. Yale maneno anavyosema yanaingia. Cha kwanza mtoto anawaza akili gani hii? Okay. Kwa hiyo mimi akili yangu humu duniani hakuna mwenye kama hii. Alafu cha pili bure kabisa. Na yanarudiwa, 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 yanarudiwa. Na yanapoendelea kurudiwa, mtoto anayaingiza, anaamini, anakuwa nayo. Sikiliza, kuna watu walifeli mitihani lakini sasa hivi wanamiliki viwanda. Habari ya jioni. Ni kwamba tu kuna system fulani ambayo imetupumbaza. System. Nikisema system ni mfumo. Umetuingiza kwenye kaujinga fulani pap. Tukaaminishwa kwamba mtu anayefaulu mitihani sana ndiye mwenye nini? Mwenye akili. Huu ni ujinga fulani ambao tumeingizwa hapo, ni kaujinga fulani na tumeaminishwa na tunaenda nako. Ndio maana kuna watu wana GPA nzuri ya darasani lakini ya maisha hana. Wewe una GPA super kabisa, alafu unalilia ajira. Uniambie uko smart hapo. Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hivyo hivyo hata kama ni chungu. Unisamee kama nimekukwaza, nataka nikikukwaza nitakukwazua huko baadaye. Yaani una GPA nzuri lakini mpaka sasa hivi unalia ajira. Bwana vipi sasa tunasubiria ajira? Ah! Si una GPA nzuri? Ndio sisi ndio tunatakiwa tukaajiriwe. Nilijua unaweza kuhamisha hayo material ulionayo uyalete kwenye vitendo yazalishe vitu. Nimekuta kijana mmoja Karatu juzi tulivyoenda kuzindua mkutano. Tulipaki tu mahali tuko na mchungaji Mng'ongo, tulipaki pembeni tu hivi. Nikaona kijana mmoja anakuja. Yule kijana wakati anakuja, nilishusha kioo cha gari nikamtazama, nikamwambia nimekukubali. Akatabasamu akaniangalia, kumbe ananionaona kidogo kwenye YouTube. Akaniambia Pastor mpaka niwe, nikamwambia niwe, wewe nimekukubali. Ubongo wako uko smart. Utaniuliza umemkubalije huyu jamaa? Ana toroli lake, anauza miwa ya kutosha iko hapo, lakini akili yake nilikubalia hapo. Ana mashine ya kukamua juice na ndimu zake ziko pale. Kilichonivutia si kukamua juice tu, ni jinsi alivyounga mnyororo wa tairi na mnyororo wa mashine. Kwa hiyo anaposukuma kuendelea na safari, inazunguka, inazungusha na mashine inakamua juice. Nikamwambia huu bongo super. Alafu eti uniambie huyo umweke na mtu ambaye ana degree yake na GPA ya juu, lakini anaomba hela ya matumizi kwa baba yake. Huyu jamaa ni smart. Nimekuta mtu mwenye masters anaendesha bodaboda. Masters. Nilikuwa namfahamu, sikuwa namkuta, nashuka mahali, nilikuwa naulizia njia, jamaa anakuja kuja kuangalia sura, alo. Ni wewe? Asema ni mimi. Unapiga bodaboda? Anasema ndio. Wewe si una masters? Anasema ndio. Nikamwambia sasa imekuwa kuwaje? Anasema ndio masters hii inafanya kazi hii. Unavyojiongelesha madhaifu unajidhuru wewe mwenyewe. Anza kujiongelesha mema. Mdhaifu na aseme nina nguvu. Laiti ungeelewa ninachokisema hapa sasa hivi, ungekitafakari na kusikiliza mara kwa mara hii sehemu hii, ungeirudia ili iingie kwenye ubongo wako. Kila unachokitamka, uumbaji ulianza na neno. Na iwe ikawa, na iwe ikawa, na iwe ikawa. Na nikwambie vizuri sana, Mungu tunayemtumikia alipomtokea Musa alijitambulisha kwa jina la mimi niko ambaye niko. Na sasa nikwambie, sikiliza, chochote unachokitamka ukisema mimi ni, umetamka neno kubwa sana. Kitakachofuatia baada ya mimi ni kitatokea. Ukisema mimi ni, Malizia wewe mwenyewe sasa yale uliokuwa unajitamkia sasa. Bwana vipi? Sema mimi sina he. Sitaki hata kuisema maana si. Jitamkie mema. Haleluya. Mdhaifu na aseme nina. Haijalishi unapitia ugumu kiasi gani, kiri neno. Naomba tusimame. Mwenyekiti wetu wa yule kiongozi wa kamati ya maombi, ikiwa uko hapa, naomba unisaidie wale watu wawili ambao wataomba siku hii ya leo na yale mambo ya kuombea ikiwa yako tayari. Wakati huo utakuja hapa mbele, yule wa kamati ya maombi, wale watu wawili au unao tayari? Watu wawili unao tayari? Okay. Au ndio wewe? Na mambo ya kuombea ameshayaandaa tayari. Vijana. Asante sana. Na lile box letu la maombi endeleeni kuweka tu hapo, msiwe na wasiwasi, tutakuja kushughulika nalo wakati mwingine, lakini tunapoomba hapa tutakumbuka na maombi haya pia. Nataka imani hii, imani imara, ambayo haitetemi kitu chote wakati wa shida, wakati wa shida. Haiogopi dunia, haiogopi dunia, kudharau kwake, haiangushwi na hila na uongo, dhambi na ovyo, dhambi na ovyo.
Basi Shilinde, tuombe Mama Shilinde na Injinia Muhina. Basi tumwombe Mama Shilinde na Injinia Muhina wasogee huku mbele.
Tafuta nafasi uweze kupiga magoti. Leo tunaombea vijana. Katika masomo yaliyopita tuligusa sana habari za vijana, na leo ni siku yao ya kuombewa. Tutaombea vijana wetu. Naomba mje hapa, sogea hapa, sogea kidogo huko. Asante sana. Utawaombea vijana wote ambao wanapitia changamoto ya kutafuta wenzi wa maisha. Alafu utawaombea vijana wetu wote ambao wanapambana na masuala ya elimu na ajira. Mwisho nitatamka tu baraka za mwisho.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi, Mungu wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba kwa kutujalia wakati na kutupa. Tazama sana wakati huu umekupendeza tuje mbele zako Baba, tunasema asante kwa ajili ya masomo mazuri ya siku ya leo. Baba, nawaleta vijana wote wa kanisa na nje ya kanisa wanaotafuta wenza, ukaweze kuwatafutia wenza wema ambao watakuinua wewe, ambao watakusimamisha wewe na ukaonekane katika ulimwengu huu ulioharibika, ulimwengu uliokosa maadili, bali tukajenge kizazi ambacho kitakuja kufurahia katika mbingu zako pamoja na malaika wako.
Amen.
Baba, tunasema asante kwa kuwa utawagusa vijana wote wa kike na wa kiume popote walipo. Vile vile utagusa hata walezi wanaowalea vijana hawa, wakaweze kuwapa malezi bora ambayo hayataweza kuwagandamiza na huyu shetani ambaye ametapakaa kila sehemu akitaka kuangamiza vijana wetu. Baba, tunasema asante, tunawabariki vijana wetu, endelea kuwatia nguvu, kuwatia moyo katika kupata wenza wa maisha ambao watakuwa ni kizazi kipya, kizazi chenye kutambua
Amen.
Takatifu Mungu Baba wa mbinguni. Baba, tuna kila sababu ya kusema asante kwa jioni hii ya leo. Baba, tumepiga magoti mahali hapa. Awali ya yote tunarudisha sifa, heshima, Bwana na utukufu katika kiti chako cha enzi. Tumejifunza kwa mambo mengi siku ya leo. Lakini Baba, tunaomba kwa ajili ya vijana hata na watu wazima, Mwokozi wangu, ambao wanatafuta kazi, maana wengine tumedanganyika kwa elimu tulizo nazo. Hatuna focus na maisha Bwana. Tunaamini kwamba kuajiriwa ndio kila kitu, lakini kumbe Bwana ulitupa ardhi, ukatupa na maarifa. Tusaidie Mwokozi, tupe ufahamu wa pekee ili tukapate kukutumikia. Vijana wanaotafuta kazi Bwana kawapatie. Vijana wanaotafuta elimu Bwana kawapatie.
Amen.
Maana wewe unatuwazia mema.
Amen.
Ninaamini kwamba utatupatia maombi haya, kwani nimeomba na kushukuru katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Asante Yesu kwa funguo hizi za imani ya Biblia. Tusaidie tukaingize katika vitendo. Tusaidie hizi funguo ziweze kufungua mambo mengi ya kiroho na ya kimaisha. Ninakutukuza maana wote tulioko hapa na wale ambao wako mbali unatuunganisha kuwa kitu kimoja. Maombi haya yakawaguse na walioko mbali. Neema yako ikawe juu yao. Waonyeshe ulivyo Mungu wa upendo unayejali hadi unatufunulia siri hizi. Yeyote ambaye anajiona kukwama mahala fulani, msaidie aweze kufanyia mazoezi imani. Asikate tamaa, ajue ya kwamba bado unamjali na bado anaweza kukua kiroho na kufikia viwango vya juu. Ninakutukuza maana kuna wale ambao wamepambana na dhambi fulani katika maisha lakini wameshindwa. Waonyeshe uso wako unaosema nitakushika mkono na kukushindia. Asante maana umesikia, na jioni ya leo ukambariki kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Imbeni